Mheshimiwa Munde Abdalla Tambwe atafuatana na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi. Mheshimiwa Hassan Mtenga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia wizara hii ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anaendelea kuzifanya kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais kwa kweli ataacha alama kubwa kwenye nchi yetu kwa kipindi chake cha miaka 10. Kama tu sasa ana miaka 2 amefanya mambo makubwa sana, kama vile amekaa miaka 5 au 6, na imagine akikaa miaka 10 atafanya mambo mengi sana. Mheshimiwa Rais ameweza kupigana na miradi mikubwa mikakati, ameweza kwenda nayo sambamba kiasi kwamba tumeona juzi amekamilisha Ikulu, lakini anaendelea na bwawa la Mwalimu Nyerere, anaendelea na SGR, anaendelea na meli, ameenda kwenye ununuzi wa ndege, ananunua ndege 4, lakini analipa madeni ya ndege zilizokamatwa na ni daraja la Busisi, daraja la Tanzanite, Selander Bridge. Yote hayo ni mambo makubwa na mengine mengi aliyoifanya Mheshimiwa Samia Suluhu. Lakini tumeona madarasa lukuki yamejengwa bila mchango wowote kwa Watanzania, kaya kwa kaya wala nini kwa nini. Amefanya yeye kama rais, amesimama wima. Amepeleka pesa nyingi za kutosha kwenye halmashauri zetu, lakini wakati huu mgumu wa corona, wa vita ya Urusi na Ukraine, majirani zetu wanashindwa kulipa mshahara. Mheshimiwa Samia analipa malimbikizo ya watumishi. Mheshimiwa Samia ameahidi kuongeza mishahara ya watumishi. Hakika ana haki ya kupongezwa. Na ndiyo maana kuna siku nilichangia hapa nikasema, Mheshimiwa Rais Samia, wale wenzetu wa upande wa pili wana haki sasa kumpa heshima ya kumwachia apite bila kupingwa kwa kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais, anastahili kabisa. Lakini nitoe pongezi zangu za dhati kwa Wizara ya Ujenzi, kwa Mheshimiwa Waziri, naibu wake na wakurugenzi wake wote wa taasisi, akiwepo katibu mkuu na management nzima. Tunawapongeza sana kwa kazi zote zinazoendelea nchi nzima. Kila nchi ukizunguruka kazi zinaendelea kufanyika, tunaziona na tunawapongezeni sana sana. Kaka yangu Mbarawa hana maneno mengi, lakini vitendo vyake ni vikubwa. Tunakupongeza sana kwa kazi nzuri unazozifanya. Nimesoma kwenye bajeti yako ukiomba ridhaa ya kuingia ubia kwenye bandari yetu. Nikwambie Mheshimiwa Mbarawa, kanyaga twende, tumechelewa sana. Huu ni usemi alikuwa anapenda kuutumia marehemu kaka yangu Lemutuzi, anakuambia kanyaga twende, tumechelewa sana. Mheshimiwa Mbarawa, tumechelewa. Kwa nini nasema tumechelewa? Mheshimiwa, leo hii makontena wenzangu walitangulia kusema, wamesema kontena linatoka China mpaka Dubai kwa dola 500, lakini kontena hilo likitoka Dubai mpaka Tanzania kwa dola 4500. Hiyo ni gharama ambazo wafanyabiashara wataendelea kuilaumu serikali kila siku. Na niwaambie, serikali haiwezi kufanya biashara. Hivi kreni moja tu likiharibika linatengenezwa kwa dola 18,000, utaambiwa kaa pale, dokezo linaandikwa kwa waziri, dokezo linaenda kwa katibu mkuu, dokezo linaenda kwa mhasibu, mtandao leo umekwama, haufanyi kazi. Yaani ni mambo ambayo hatutaweza kama serikali, tutaendelea kulaumiwa. Lakini tutaendelea kupata kodi ndogo ambayo itakuja kuwaumiza wafanyabiashara ili serikali itimize malengo yake. Lazima kama serikali ibuni vitu vya kuweza kupata kodi nyingi ili kupunguza kodi kwa wafanyabiashara wetu. Huu ni wajibu wa serikali na sio mtu mwingine yoyote kuhakikisha kodi inapatikana, lakini walipa kodi hawaumii. Leo walipa kodi wanaumia. Tumeona mkutano wa Kariakoo wamelalamika mambo mengi, na yote hii ni kwa sababu hatuna vyanzo vingi vya kukusanya kodi. Leo hii Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais ameorganize, tukaenda kwenye Expo Dubai, mmeenda kusaini mikataba chungu mzima ili tupate wawekezaji watusaidie. Leo Mheshimiwa Mbarawa umethubutu kupata mtu wa kuingia ubia na sisi tunaomba jambo hili liende kwa haraka zaidi. Lakini waombe waheshimiwa mawaziri wote, tulikuwa wote Dubai, mimi nilikuwa nimekwenda, mmeingia mikataba, endeleeni kufuatilia na nyinyi mpate wawekezaji ili nchi yetu izidi kupiga hatua. Jambo hili sio geni, linafanyika dunia nzima, sio kwetu sisi tu. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaambie kitu. Nikiwa mwenye mjumbe wa kamati ya kilimo, lilikuja swala kwamba mazao ya horticulture Mboga mboga na matunda yanasafirishwa kupitia Mombasa, yanatoka Arusha, parachichi zinatoka Njombe, zinawekwa kwenye magari, zinakwenda Mombasa. Tukambana waziri na mkurugenzi wa TAHA, tukawaambia kwa nini msafirishe na bandari ya Dar es Salaam? Dar es Salaam wakatuambia hakuna facility za kusafirisha mboga mboga. Ni aibu. Tunashindwa kutafuta wabia au kitu gani, tunashindwa kuelewa. Lakini tunaona kwamba Mheshimiwa Rais ameifungua nchi, ni sisi tu wenyewe. Leo hii parachichi zinatoka Njombe zinapelekwa Mombasa, Mombasa ndio wanatupakilizia kutupelekea nchi ya nchi. Ndio maana wanachukua vitu vyetu wanavirebo Kenya, tunaonekana sisi hatuna kitu chochote, vitu vyote vinatoka Kenya. Lakini niwaambieni hivi, katika hili linalofanyika la kwenda kuingia ubia, Mheshimiwa Waziri, tutakwenda kuweka heshima kubwa ya nchi yetu ambayo Mheshimiwa Rais ameitengeneza. Leo hii dunia nzima wanamuongea Samia Suluhu Hassan. Dunia nzima anaongelewa, anaonekana rais mahili, rais mwanamke wa mfano. Lakini leo tunachukua mazao tunapeleka Mombasa. Hii ni kitu gani? Tunaomba sana ikiwezekana huyo mbia aingie na Tanga, aingie na Mtwara, na leta bandari ya Bagamoyo ijengwe. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi wa nchi utapanda lini ikiwa malighafi inasafirishwa kwenye vitu vya bei kubwa? Mtu akifikisha hapa malighafi ya kiwanda amefikisha kwa bei kubwa, akitengeneza kitu lazima akiuze kwa bei kubwa ili na yeye apate fidia na aweze kulipa kodi. Lakini leo hii tukiingia ubia, malighafi zetu zitafika kwa bei nzuri, wafanyabiashara wetu wakulima watasafirisha mazao yao kwa bei nzuri, watapata faida kubwa, lakini nchi itapata kodi. Ikipata kodi, mambo yatazidi kwenda vizuri zaidi. Nilikuwa napitia, wanasema tukiweza kuingia ubia na hiyo kampuni ya DP tunaweza tukaingiza trilioni 1 kwa mwezi. Ndugu zangu, tuombe sana. Na baadaye sisi tulimbana waziri wa kilimo Bashe, angekuwa hapa angesema. Tukamwambia, je, tukipata hizo facility wanaweza wakapita Tanzania badala ya Mombasa? Akasema haiwezekani. Tumefanya research, wakipita Tanzania hata kama tungekuwa na hizo facility wangelipa asilimia ya faida yao ingeenda asilimia 25 zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Tambwe, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniongeze dakika moja tu nimalizie jambo moja.
Malizia sekunde 30 tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongee kuhusu Tabora Manispaa. Mheshimiwa Waziri, tunaomba barabara ya Ring Road inayozunguruka Tabora kuchepusha magari. Sasa hivi Tabora imefunguka, magari yote yanayokwenda Kigoma, Rwanda, Kongo, Sikonge, Mpanda, Mbeya yakipita katikati ya mji utakuwa msongamano mkubwa. Tumekaa kama Board Road, tumekubaliana tuweke Ring Road, magari haya yatachepushwa nje ya mji wa Tabora Manispaa kuepusha ajali, lakini kuepusha msongamano mkubwa utakaojitokeza. Naishukuru sana serikali kwa kutufungulia mkoa wetu, lakini tunaomba bado mtusaidie kutusaidia ili kupunguza ajali na kupunguza misongamano. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.